Bwana, asubuhi tunafahamu leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10, ni Nyerere Day, tukikuwa tunakumbuka kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifariki tarehe kama ya leo mwaka 1999. Bwana, mimi niko zangu makumbusho, nipo na washikaji zangu tuwapitia kile ambacho nyinyi mmekitazama hasa kwenye warm up mmetazama. Je, Yanga wataathirika na kutokuwepo kwa wachezaji wao takriban wachezaji 12 kwenye kwa kikosi cha kwanza ambao wapo kwenye timu za taifa na wataanza kuripoti kuanzia tarehe 16, 17, alafu wafanye mazoezi tarehe 18, tarehe 19 wacheze mechi. Bwana, Young Africans wataathirika kwenye hili?
Hapana, kwangu mimi hawezi kuathirika. Labda kitakachotuathiri sisi mchezaji aumie, kama ile mechi ya tunacheza na DR Congo. Yaani nilikuwa nishanyanyua kichwa nashika hivi, aya, Dickson Job alifanywa rafu mbaya ile. Nikamshukuru Mungu, Job kainuka. Yaani Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu wasiumie, lakini wakiwa safi na salama, recovery huwa inapatikana. Hata siku moja tu mpambanaji anaingia uwanjani na Kolo anakufa tu kama kawaida.
Kwa hiyo una uhakika kwamba hata kama ilimradi tu wasiumie, lakini hizo siku zinawatosha kabisa kwa ajili ya kumshughulikia mnyama.
Mimi kama Kizinga naamini, yaani mchezaji asipoumia tu basi Kolo anakufa. Yaani recovery ya siku moja, hata wafike tarehe ngapi ujue, hata wakifika tarehe 18, mimi naamini hata wakifika tarehe 18, Diarra uwepo wake tu golini, yaani uwepo wake tu inatosha. Yaani wao wenyewe wakiangalia tu uwepo wa Diarra inatosha. Yaani ule ukuta wote upo, yaani wachezaji wote tu wakiwepo. Mimi kwangu sina pressure, naamini kabisa recovery ya siku moja inatosha. Mchezaji atapumzika siku moja, akifanya mazoezi mepesi asubuhi kama kawaida, ngoma inaruka tu.
Unajua timu yenu iko nje, Mwamnyeto, Jobu, Ibrahim Bacca, Diarra, Kennedy Musonda, Chama, Aziz Ki na wachezaji wengine. Hiyo jua kikosi cha kwanza iko.
Ndiyo roho ya timu yote haipo, iko kwenye timu za taifa. Naamini kwambie Nasibu, wote hao watarejea na watacheza na Kolo anakufa. Niamini mimi. Yaani chuma tatu zinamuhusu. Chuma tatu zinamuhusu. Wachezaji wote watarejea kwa sababu wengi wanaomba dua sasa hivi. Moja kati ya watu ambao nimewasikia watu wa makumbusho wale wa upande wa wekundu wa makumbusho, lipo tawi hapa la wekundu wa makumbusho. Wamekuwa wanaomba sasa, tunaomba Mwenyezi Mungu, anaambia kabisa, naomba Mwenyezi Mungu Diarra hata huko aliko apate injury. Naomba Mwenyezi Mungu Azizi huko aliko atoke naye na injury. Nikamwambia endelea kuomba hivyo hivyo. Yaani omba kikosi chote kilichokwenda timu ya taifa chote kipate injury. Wewe hata nikichezesha kikosi mimi na kufunga, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo kwangu mimi ni nyepesi na nimezoea kuzifunga mara nyingi ni wewe. Yaani wewe kwangu mimi Ihefu ni bora kuliko wewe, kwa sababu Ihefu mimi amenifunga mara mbili nyumbani kwake. Yaani wewe umenishindwa. Yaani wewe kwangu mimi mnyonge mwepesi, kwa hata nikiwatumia kikosi B, Shekhani yule ninamtoa kule kwenye kikosi cha watoto, Shekhani unamuweka pale, anawafunga hawa.
Kwa dua zinaombwa hapa.
Wanaomba dua sana, mimi nakwambia. Wanaomba dua sana watu wa wekundu wa makumbusho. Wao tunaomba Mwenyezi Mungu Pacome pale alipo afanywe hivi na hivi. Wanajisahau kama Pacome yupo hajaenda timu ya taifa. Wanajisahau.
Bwana sawa. Eti ni kweli watu wa Simba mnaomba Mungu wachezaji wa Yanga ambao wako kwenye timu za taifa waumie waliko?
Usisikize maneno haya yanaongea kwa sababu kavaa jezi ya Yanga. Hayo maneno tuachana na asili. Hayo maneno tu.
Hayo maneno tu.
Hayo maneno tu. Kuna siku nilizungumza katika media moja hapa, tajiri amegazibika. Tajiri anasema kapenda Simba toka akiwa mtoto mdogo, analelewa na mzazi wake. Anapenda Simba yeye, mpaka na yeye kakua kapenda Simba mpaka sasa hivi ana mafedha na nini. Kwa hiyo tajiri kagazibika, analeta vyuma pale si vya kawaida. Jana nimeona katika mtandao analeta beki tena mwingine mpya. Unaona? Haya maneno tu haya. Alafu huyo Simba huyo aliyekuwa anaombea wachezaji wa Yanga wapate anjali wasipatikane na nini, huyo muuni tu. Ongea na watu kama sisi. Naifahamu Dar es Salaam Young Africa, naifahamu Simba Sports Club. Unaona, ukiniuliza maswali nitakujibu maswali mazuri kabisa kuhusu Yanga, kuhusu Simba. Huu mpira nani alitegemea pale Brazil watapigwa goli 7 na Bundesliga Titimundi Mundalanga German? Hakuna aliyetegemea, lakini kapigwa 7 pale mbele ya mkewe, mbele ya watoto wake. Huu mpira kama alifungwa 5 Simba, akaja akafungwa sijui 2, akaja akafungwa sijui 1, ndo kawaida. Kuna wakati hapa Yanga ilikuwa inaitwa 4-4, kila akiingia anapigwa 4. Ukimuuliza huyo hajui kwa sababu hajaja kutoka bara.
Sawa. Bwana mnaomba kweli dua?
Sisi tunaomba dua ya labda sisi kujiombea wenyewe kwa wema tu, lakini hawa bwana wao ndo wana pressure zaidi.
Kwanza niseme maskini akipata matako ulia mbwata. Hawa wamejisahau kwamba miaka ya nyuma hapa walikuwa dhaifu sana. Sisi Simba hatuna pressure ya dabi. Ni kweli tunakiri kwamba wenzetu wametuzidi na wamepata muunganiko wa muda mrefu, lakini kama unavyojua dabi haina mwenyewe. Lakini vile vile Simba imebadilika kaka. Ukiangalia Simba ya miaka miwili iliyopita hapa ya kina Saido na hii Simba ya sasa hivi, wenyewe wanaogopa. Hata huyu bwana huyu alienda Bagamoyo, kama sasa anajiamini si tutashinda. Alienda kuroga Simba huyu huyu, mimi na uhakika naye alienda kuiroga Simba, kwamba aliondoka hapa kabisa na kikaratasi cha majina ya wachezaji wa Simba, kaenda Bagamoyo. Sasa kama anajiamini, kwa nini aseme kwamba Makolo wanakufa tatu? Yaani yeye ndo ana pressure, sisi hatuna pressure. Kwamba sisi hata kama tukifungwa tunachukulia ize, na wao wakifungwa ina maana watafukuzana pale, wao utaona tu yatatokea mengi pale wakifungwa na Simba. Ile sisi Simba, sisi huu mchezo tunaenda kushinda na sio kana kwamba tunaenda kushindana.
Sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna.
Bwana sawa, washikaji zangu kwenye warm up nitarejea pia kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo kesho inakipiga dhidi ya DRC Congo. Je, tunatoboa? Alama tatu muhimu kesho, kwa sababu Guinea akishinda mchezo wake na Ethiopia, basi shughuli yetu inawezekana ikaisha kama tukipoteza na sisi kwenye mchezo wetu wa kesho.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.